Kaunti ya Mombasa inatazamiwa kupata sura mpya iwapo mapendekezo ya mradi wa Smart City yatatiliwa maanani kwa manufaa ya mkazi wa Mombasa. Zaidi ya majopo kazi matano yameletwa pamoja ili kufanyia kazi swala la kufanyia mageuzi baadhi ya miundo msingi na vigezo vya kuboresha muonekano na mapato ndani ya kaunti ya Mombasa.
You cannot talk about smart city without talking about the smart port. If the port is not smart, the city will not become smart. So if the city is developing or implementing, adopting green policies, and the port is not developing, then you cannot call that a smart city, because port is an integral part of the city of Mombasa.
Akizungumza baada ya warsha hiyo, mkurugenzi wa mradi wa Mji Bora Innocent Wanyonyi ameeleza kuwa kuna mambo kadhaa yanayopaswa kuangaziwa kwa kushirikiana na mashirika, wananchi na serikali ya kaunti ya Mombasa ili kuboresha kaunti hiyo, ikiwemo masuala ya maji, miundo misingi, sekta ya uchukuzi, vigezo vya hali ya anga, shughuli za bandari ya Mombasa, mazingira na kadhalika.
The city is suffering from overutilization and unsustainability of resources and insufficiency of the infrastructure required, housing, transport, electricity, and so on. The port can be planned in a sustainable manner to go towards a green port, for example. We have put together the efforts of the county government departments and the efforts of the national government agencies that are represented in the city of Mombasa and all the stakeholders in the civil society and NGOs providing the technical support.
Kwa upande mwingine, mwenyekiti wa majopo hayo matano wameweka wazi kuwa warsha hiyo imekuwa na mafanikio na kuweza kuja na mapendekezo kadhaa katika kila jopo ambayo yatawasilishwa kwa uongozi wa kaunti ya Mombasa ili yajumuishwe katika stakabadhi muhimu ya miradi ya kaunti maarufu kama CIDP. Kati ya maendeleo hayo ni pamoja na kutafuta suluhu ya utupaji wa taka, kurudisha maji safi katika mto wa Mtopanga, kupatikana kwa usambazaji wa maji safi kwa wakazi wa Mombasa na kutekelezwa kwa sheria na kanuni za mazingira na miundo msingi.
So we need to harmonize all departments and come up with a baseline information and a database that will harmonize all natural capital resources within Mombasa County.
What we are trying to put forward is actually a way that can help to restore Mtopanga River. That water is actually highly polluted, laden with solid waste and liquid waste.
We make sure that all the departments can be able to sensitize wananchi in their different forums on waste management and how we can be able to cooperate with each other and make sure that we dispose our waste well.
We also have air pollution as a result of merchant ships calling at the port of Mombasa. One of the things to be done is actually to have data. How much are these ships emitting? What are the levels of particulate matter, for example, that is being emitted by these ships, so that we make policies or we make initiatives that make the port greener.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.